Hakika sitanyamaza, nitawaambia wanawake walie na kuomboleza, walilie kizazi chao. Leo tunaona ni mtoto wa yule, kesho kutwa ni wa kwako. Mwanamke, paza sauti, usikae kimya. Matumbo yetu hayajaizalia kuzimu. Tumwambie Mungu anayejua kubadilisha. Yeye ni mfinyanzi, vilivyoharibika anavifinyanga tena, akaachilia ufinyanzi mpya, akaachilie nguvu mpya, aachilie hofu yake juu ya mioyo ya watoto wetu. Watoto wetu wamgeukie Mungu, wamjue Mungu tunayemwabudu, wamjue Mungu tunayemtumainia. Hawataenda huko na watakuwa salama. Tutakula matunda yao. Leo hii tuko kwenye maombolezo, hatuna tena amani. Hata wakija vijana wenzake tunaogopa, yamkini ni ule ushoga unaendelea. Huyu kijana vipi, ni nani? Lakini zamani ilikuwa kijana akiongea na kijana mwenzake wa kiume tunajua wako salama. Leo hii tukimwona binti tunaanza kumuuliza huyu ni nani? Tuna wasiwasi wa ushoga. Mungu nanusuru kizazi chetu, Mungu nanusuru watoto wetu katikati ya hayo maharibiko. Wakwetu watakuwa salama, wakwetu hawatateketea, wakwetu hawataenda huko, kwa sababu Mungu atakwenda kujitukuza. Mungu atakwenda kufanya jambo jipya. Mungu atakwenda kuinua watu watakaosimama nao katika imani.